Tuna rafiki yetu anayetokea Afrika Mashariki ambaye anaongoza kanisa la Mission Society, mojawapo ya makanisa makongwe kabisa ya umisheni kwenye makanisa ya Kiinjili ulimwenguni kote. Ila katika muktadha huu anawajibika kwa kanisa huko Afrika. Hivi majuzi alituambia kuhusu ziara yake nchini Uingereza ambako kanisa hilo lilianzishwa. Alisema alishangazwa kuona kwamba makanisa ambapo umisheni ulikuja Afrika, ulipotokea kuja Afrika, yako tupu. Na alikuwa anauliza swali, kimetokea nini? Watu walioileta Injili kwetu wakitoka kwenye makanisa haya haya yako tupu. Akasema, naanza kujiuliza ni nini kitakachokuja kutokea kwa makanisa yetu ya Afrika. Tupo imara sasa, tunakuwa. Ila najiuliza, sijui miaka 50 au 100 ijayo tutakuwa tupo kama haya makanisa leo hii? Ni swali gumu sana. Nadhani kwa ujumla kanisa la Ulaya limeipoteza Ulaya. Sio kwamba haliwezi kurejesha, ila kimsingi limepoteza. Ulaya ni moja ya mabara ambayo hayajafikiwa vizuri na Injili duniani kote, na bado ni mahali ambapo misheni ilizaliwa. Umisheni wa sasa kama tunavyojua leo, umisheni wa kanisa ya Kiinjili halipo huko tena. Marekani, nchi yangu, ni kama vile kanisa linaonekana kuwa linashindwa mapambano, na kwenye maeneo mengi mno, hasa kwenye eneo la utamaduni. Tafiti zote zilizofanywa na Barna na wengine zinaonyesha kwamba mahudhurio makanisani yanapungua. Kuna watu wachache zaidi wanaonekana kuvutiwa na Injili, angalau unapoitazama kwa mtazamo wa mahudhurio ya kanisa. Hivyo nini kinaendelea hapa? Utasikia hili katika kipindi cha Pamoja Nanyi kutoka katika mitazamo tofauti. Na nadhani kuwa kile ninachopendelea kukizungumzia nanyi siku ya leo ni mtizamo wa kukosekana kwa utakatifu wa kibiblia. Kwa nini Marekani, kanisa la Marekani linaipoteza Marekani? Rafiki yetu Vishal Mangalwadi amefanya mfululizo wa mihadhara juu ya je, ni lazima kwamba jua lizame magharibi, akimaanisha kanisa litapoteza nchi za magharibi. Natumai ninachosoma hakitakushtua, lakini ninaamini kabisa kwamba sababu ya msingi ya kanisa kupoteza Ulaya na sasa kuanza kupoteza Amerika Kaskazini ni kwa sababu tumezingatia sehemu moja tu ya Injili, sehemu ya mwanzo pekee. Tumejikita kwenye uinjilisti pekee. Na kama tusipobadilika duniani kote, kwa sababu mengi ya makanisa yaliyoanzishwa duniani kote yalianzishwa na makanisa toka magharibi na mashirika ya umisheni ambayo shabaha yao kubwa kwenye kuanzisha makanisa na uinjilisti na sio vinginevyo. Na ikiwa hilo ndilo jambo pekee wanalofanya, wao pia watapoteza watu wao. Watoto wangu, Wanampenda Bwana Yesu Kristo, lakini wana wakati mgumu sana na kanisa. Wanasema, "Baba, ninapokwenda kanisani ninasikia kile Biblia inafundisha, lakini nikitazama maisha ya watu kanisani sioni wakiishi maisha hayo." Kilitokea nini huko India? Pindi wamishionari walipopanda makanisa kwa makumi elfu kwenye bara zima, na hayo makanisa hayo yakawa makundi madogo ya watu ambao wamezaliwa mara ya pili, ambao lakini hawaishi kufuatana na Injili. Watu kwenye jamii walisema, kama hii ndiyo maana ya Ukristo, sitaki kuwa sehemu yake. Tunashangaa tunapoona mtu akisema jambo fulani na kuishi kwa njia nyingine. Je, tunapendezwa na yeye anavyosema? Hapana. Tunachohitaji kurudisha, naamini, ni Injili ya kweli. Ninachotaka kuwashirikisha kwa leo ni uelewa wa utimilifu wa kibiblia. Utimilifu sio neno la kibiblia, sio, lakini linaakisi kwa uzuri sana kiini cha Injili yote kwa mwanadamu. Hebu tuone kwenye sikanu na kueleza utimilifu kwa pamoja. Tusome. Na hii imetoka moja kwa moja kwenye mtandao. Kutoka kwenye maana ya utimilifu, inasema utimilifu umaanisha kutimia kitu kizima, mwili mzima wa mtu au kitu. Neno humaanisha kitu kizima chote, muundo ambacho hujumuisha mwili, akili na roho ikiwa ni mwanadamu. Neno utimilifu linahusishwa na kukamilika, ambapo msingi wake ni jumla ya kitu au jambo, kule kutegemea kwa maneno tofauti tofauti ya ujumla huu. Injili inahusu uumbaji wote, sio kuhusu upande wa kiroho tu. Nadhani ni moja ya sababu ya makanisa yetu kutokuzingatia utimilifu huo, kwamba uwasilishaji timilifu wa Injili ni kwamba hatujafundishwa kuona kwa mtizamo wa kibiblia. Ningependa tu kupitia kwa ufupi tu baadhi ya mitazamo hii ni kutoka kwenye maandiko tangu mwanzo kabisa. Hebu tuangalie Mwanzo sura ya kwanza. Tunapotazama Mwanzo sura ya kwanza, tunaona katika uumbaji kwamba Mungu husherehekea sio tu uumbaji wa wanadamu, sio tu mambo ya kiroho ya maisha, lakini anafurahia kila kitu alichokiumba. Na kama Mungu anafurahia jambo hili, lazima litakuwa zuri sana. Hebu tuangalie baadhi ya maandiko. Katika Mwanzo 1 mstari wa 10, baada ya kuumbwa kwa usiku na mchana, nchi na bahari, Mungu anaitazama na kusema ni njema. Kuna nini cha kiroho hapo? Lakini Mungu anafurahia, anasema ni chema. Nikifanya jambo zuri, unaweza kusema ni jambo hilo ni, lakini ni jambo tofauti kabisa Mungu anapolitazama na kusema ni nzuri. Kisha katika sura ya kwanza mstari wa 12, baada ya kuumbwa mimea kwa aina yake, Mungu anaitazama. Kuna kiroho gani katika hilo? Anaitazama na kusema ni njema. Kisha katika mstari wa 18, baada ya kuumbwa kwa jua, mwezi na nyota, Mungu anavitazama, anasema ni njema. Kisha katika mstari wa 24, Mungu anatizama kile alichokiumba, viumbe waliozaliana, wanyama, kwenye maji, bahari na ardhi. Kisha akafurahia, ni njema. Kisha hatimaye anatuumba sisi wanadamu, na anawatazama wao na kila kitu alichokiumba, na akasema ni njema sana. Hizi tafakari za muumba wetu kuhusu vyote ambavyo ameviumba tangu mwanzo kabisa.
Katika sura ya kwanza ya Biblia tunaona Mungu anapendezwa na vilivyo zaidi ya utakatifu. Mungu anajali zaidi ya mambo ya kiroho pekee. Sote tunajua kilichotokea. Lilikuwa ni janga. Kwa ubinafsi wetu tulitaka zaidi ya kile ambacho Mungu ametupatia na kutenda dhambi. Dhambi hiyo ilianza kuongezeka. Kufikia Mwanzo 9, tunaona kwamba dhambi na uasi na ubinafsi wa wanadamu ulikuwa mkubwa sana kwamba Mungu alijutia kwa nini alituumba na akaleta gharika na akawaangamiza wanadamu wengi duniani. Aliokoa familia moja, Nuhu na familia yake ndani ya safina. Nachotaka tukifanye ni kufungua pamoja nami Biblia yako Mwanzo 9. Hebu tuangalie agano ambalo Mungu alifanya. Sio tu na Nuhu. Inashangaza kuona hata watu waliotafsiri Biblia yetu na kutoa vichwa vya habari kwenye sura mbalimbali nadhani waliwakilisha vibaya kile ambacho Mungu alikuwa akifanya alipofanya agano hilo. Tizama. Hebu tuanze kusoma mstari wa 9 hadi mstari wa 17. Tunapofanya hivyo, ninachotaka ufanye ni kuona Mungu anafanya agano hilo na nani. Sio tu kwa Nuhu. Sawa, hebu tusome pamoja mstari wa 9 hadi wa 17. Tazama, nathibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na wanyama wa mwituni, wale wote waliotoka katika safina pamoja nanyi, kila kiumbe hai duniani. Ninaweka agano nanyi, kamwe uhai wote hautafutwa tena kwa maji ya gharika. Kamwe haitakuwepo tena gharika ya kuangamiza dunia. Mungu akasema, hii ni ishara ya agano ninalolifanya kati yangu nanyi na kila kiumbe hai pamoja nanyi, agano kwa vizazi vyote vijavyo. Nimeweka upinde wangu wa mvua mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano ninalolifanya kati yangu na dunia, wakati wowote ninapotanda mawinguni juu ya dunia. Na upinde wa mvua ukijitokeza mawinguni, nitakumbuka agano langu kati yangu na ninyi na viumbe vyote vilivyo hai vya kila aina. Kamwe maji hayatakuwa tena gharika ya kuangamiza uhai wote. Wakati wote upinde wa mvua unapotokea mawinguni, nitaona na kukumbuka agano langu milele kati ya Mungu na viumbe vyote vilivyo hai vya kila aina duniani. Hivyo Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano ambalo nimelifanya kati yangu na viumbe vyote vilivyo hai duniani. Kama we ni mtu wa namba, hapa kuna jambo la kushangaza kidogo katika maandiko haya. Hapa unaona kwamba kwenye agano hili Mungu anamtaja Nuhu na uzao wake mara 5, lakini Mungu anataja agano la kale na viumbe vingine, sio wanadamu, mara 9. Hapa sisemi hii inaonyesha kuwa viumbe hivyo vina hadhi kuliko maisha ya binadamu, lakini wakati mwingine nadhani hasa sisi tuliotoka makanisa ya kiinjilisti huko nyuma tunasahau kwamba Mungu anajali sana kuhusu uumbaji wake wote, kila kitu alichokiumba. Tutazame mbele zaidi. Kuna maandiko kadhaa ambayo ningependa tusome pamoja kama unaweza. Mungu anajali kuhusu uhai. Anajali kuhusu ardhi yetu. Anajali kuhusu jamii yetu. Na anajali mataifa. Baadhi ya mambo haya hayaonekani kuwa kiroho sana. Tuangalie la kwanza, Kumbukumbu la Torati 30. Na tuangalie mistari ya 15 na 20. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako na kuendelea katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Mungu alihangaikia maisha ya watu wake, nyanja zote za maisha, sio tu kutilia mkazo ibada hekaluni au ibada kwenye mahema, lakini ni maisha yote. Kisha katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14 tunaona mstari ambao wengi wetu tunaufahamu sana. Angalia jinsi inavyoisha. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Wao. Mungu anajali kuhusu nchi tunamoishi, si watu peke yao. Ndiyo, watu wamejumuishwa, lakini ardhi pia. Sasa tuangalie Isaya 58. Na tunaona kitu kingine hapa. Tuangalie mistari ya 6 na 7. Isaya 58 mstari wa 6 na 7. La mfungo ninaotaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa, na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Je, sio kuwagaia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usikose kumsaidia mtu aliye jamaa yako. Je, Mungu anajali kuhusu mifumo ya kijamii inayokandamiza watu, kuhusu nira zinazowafunga pamoja, kuhusu njaa, kuhusu makazi, kuhusu mavazi? Ndiyo, Mungu anajali mambo hayo pia. Inafurahisha kwenye Isaya 58 mistari ambayo tumeusoma hapo awali, hasa huu hapa, kipengele cha kiroho ambacho Mungu anaonyesha anapendezwa nacho ni jinsi watu wake wanavyoonyesha kujali kila kitu alichokiumba. Kisha angalia kifungu kinachofuata, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Mungu anasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu. Musa anasema haya vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kumiliki, ishikeni kwa makini. Maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia kuhusu amri hizi na kusema, wao, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Taifa gani jingine hata kuwa na Mungu wao karibu yao kwa jinsi Mungu Bwana wetu alivyo nasi kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati? Hii yote ninayoiweka mbele yenu leo. Mungu anajali mataifa. Hata anawataka Israeli hapa wawe kuhani kwa mataifa yanayozunguka ambao hawamjui Mungu wao. Zaidi ya mara 2000 maandiko yanataja mataifa. Mungu anajali maisha, ardhi, jamii zetu na kuhusu mataifa yetu. Ikiwa tunataka kuangalia muktasari wa ajenda ya Mungu, hatuhitaji kwenda mbali zaidi ya Yohana 3 mstari wa 16. Tunajua toka moyoni pameandikwa nini. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu Neno la Kiyunani ni ulimwengu, sio dunia. Kwa maana Mungu alipenda kila kitu alichokiumba, hata akamtuma mwanawe wa pekee. Kisha muktasari wa mwisho ni moja ya andiko ninalopenda zaidi, Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi 20. Lakini katika mstari wa 20 hivi ndivyo Mungu asemavyo. Ndivyo Paulo anasema. Mungu anasema kuwa uvivio wa Roho Mtakatifu kupitia Mtume Paulo. Anazungumzia juu ya Yesu, muumba wa vitu vyote. Vyote. Sio tu wanadamu, sio roho zetu tu. Bali anasema Yesu alikuja kumwaga damu yake ili kufanya upatanisho wa vyote alivyoviumba. Kote katika maandiko tunaona kitu gani? Tunaona kwamba Mungu anajali, ndiyo ya kiroho. Lakini wakati mwingine kama mwinjilisti tunazingatia sana mambo ya kiroho hadi tunajikuta kupuuzia na kuyakosea makusudi ya Mungu kwa kutozingatia katika yote ambayo Yesu ameumba. Ningependa uangalie ukurasa unaofuata. Na kwa ajili ya maswali ya majadiliano, ningependelea utizame katika eneo hili. Utaona mizania, kipimo cha msisitizo kutoka namba 1 hadi 5. Upande wa kushoto utaona mambo ya kiroho tu, upande wa kulia utaona mambo timilifu ambayo vyote katika vitu alivyoviumba pamoja na vile vya kiroho. Ningependa ujiulize swali hili kuhusu kanisa lako. Sasa sizungumzii kile ambacho kanisa lako husema, bali linatumia wapi zaidi nguvu zake. Katika kipimo hiko cha kuanzia 1 hadi 5, ni wapi unaweza kufikiria kwa usawa kwamba kanisa lako linawekeza nguvu katika kuakisi ajenda kuu ya kiroho tu au katika jamii inayozunguka? Ungeweka wapi kanisa lako? Kisha ningependa mjadili. Je, kuna tofauti kati ya mahali unapoamini kuwa kanisa lako liko katika hali na sio linavyosema, bali pale linapowekeza nguvu zake kama kanisa katika huduma zake kwa jamii? Je, kuna tofauti katikati ya hilo? Na ulifikiri inapaswa kuwaje?